Tunapata taarifa kwamba mmoja kati ya washukiwa wanane ambao wamekuwa wakitafutwa na maafisa wa polisi kuhusiana na shambulio la 14 Riverside, picha zao tulikuwa tumeziweka hewani kuanzia jana hata leo, ni kwamba mmoja amejisalimisha kwa polisi na amepelekwa kwa polisi na wazazi wake, ishara kwamba nafikiri matukio kama yale yanasaidia kutolewa kwa picha na maafisa wa polisi. Lakini tueleze jukumu la wazazi. Mbona ichukue muda mrefu? Mzazi amekaa siku nyingi hajamuona mtoto wake, leo anamuona kwenye picha kwamba anatafutwa na polisi, ndio wazazi nao wanajitokeza, wako mbioni.
I think tumepoteza maadili ya kifamilia. Mtu alisema ya kwamba tumechukua hiyo kazi tumepatia mashule. Sasa mashule nazo tumesema sasa hiyo sio kazi yetu.
Tumechoka.
Sasa mtoto anapaki hapo katikati. I think tunaweza tuambie Wakenya ya kwamba wakati umefika, ujue mtoto wako ako wapi, anafanya nini. Mimi nakumbuka nikiwa standard 7, baba aliniambia kwamba usichukue kitu ya mtu. Ung'ang'ane na maisha lakini usichukue kitu cha mtu. Kwa sababu hii dunia ni duara, itakupa mafunzo.
Na itakupa mafunzo mengi.
Na mimi hiyo kitu sijawahi kuacha kwa maisha yangu. Na kila wakati alikuwa ananipatia mfano. Akiona mtoto fulani ameshikwa anaambia, haya, so umeona sasa mtoto fulani ameshikwa, nilikuwa nakwambia dunia ni duara. Sasa jamaa maneno yake imefika mwisho. Sasa tujaribu tuache mambo ya kutetea watoto, kwa sababu tukitetea watoto na vile tumesema ya kwamba hawa wakora wako hapa wanawadanganya mambo mingi sana. Naambia nitakuwa nakupatia $1,000, $1,000 ni kama 100,100 na kitu.
100.
So mtoto anaona kama hiyo pesa ni mingi sana, hiyo pesa ni mingi sana. Lakini sasa mwishowe unaona watu wameshikwa. Tuambie wazazi ya kwamba tujaribu tusaidie serikali, kwa sababu serikali imekuwa ikisema kila wakati ya kwamba jaribu ujue mtoto wako ako. Kwa mfano kama mtoto ako chuo kikuu na wewe unalipa school fees na unamuona ako na gari, nataka ujiulize ile gari limetoka wapi. Ukimwona mtoto ako na simu ya pesa kitu kama 50,000, tablet, nataka umuulize hivi vitu vinatoka wapi. Hii ni vitu rahisi ambavyo kama wazazi tunaweza tukajua, kwa sababu wakati mtoto anaanza kuwa na vitu kama hivyo inamaanisha kwamba ako na njia nyingine ambazo anapata pesa ambazo usipochunga wewe utakuwa kwa shida, kwa sababu mtoto wako atakuja kushikwa na utamuona kwa magazeti, utamuona kwa TV. So tujaribu kama wazazi, tujaribu tuchukue watoto wetu tuwaeleze ya kwamba dunia unaweza kung'ang'ana na maisha na ufaulu, si njia hii ya mkato vile watu wanataka.
Bila shaka Nyumba Kumi ni mradi ambao unaweza ukafaulu, lakini utafeli ikiwa hatutaukumbatia vizuri.
Yeah.
Unapokuta mgeni anakodisha nyumba, ufanyeje? Kitu cha kwanza cha kufanya nini kama wewe ni jirani, umeishi pale mtaani kwa muda mrefu?
La kwanza, muitishe identification documents zile za serikali, muitishe ID yake, uende mahali kwa cyber upige photocopy ama upige, siku hizi tuna simu, unapiga picha. La pili, unafaa kuwa na form ile ya information. Watu wengi wanamkimbizia contract, anajiandikia, lakini kwanza unafaa kumpa form. Ile form, we ni nani, anwani lako ni lipi, ulikuwa unaishi wapi mbele uje hapa, mama yako ni nani, kama ni mtu ambaye ana umri wa kuulizwa, mama yako ni nani, baba yako ni nani, unafanya nini, tupatie ambaye anakupatia kazi, tupatie employer wako information yake, tunataka kujua namba ya simu. Alafu unafanya background check ya ule mtu. Kuna mambo ya kiuchumi, which means unataka kujua huyu mtu ataweza kulipa, lakini kuna mambo ya security, ya kiusalama, unataka kujua huyu mtu ni nani, ametoka wapi.
Ya kiusalama?
Kama huyo sasa alikuwa ameishi mahali miezi mitatu, alikuwa ashachimba jumba lenyewe, akachimba, wanaweka vitu huko chini, akichimba hata huyo mwenye nyumba yuko wapi, you know? Alafu la tatu ni tusikue tu watu wa kukimbilia pesa. Na ukisikia masuala yote tunaongea hapa, jambo muhimu ni pesa. Unapoona kuwa mtu anapewa pesa alafu anaangalia pande nyingine. Turudi mahali mwenzangu amesema mtoto umleavyo ndivyo akuavyo.
Ndivyo
Ukimwona mtoto anakuja na kitu, uliza. Ukiona huo mtu anaingia na anakupatia pesa, mwenzangu pale alisema tukizungumza, kuna watu wengine wataki uingie kwao, wataki wewe ni landlord, wataki hata ule mtu anasafisha ingie kwao. Uliza maswali.
Na bila shaka. Kwa kumalizia tu Peter, hali ya usalama tuiangalie kwa ujumla, lakini pengine katika hali ya dharura watu wanastahili kufanya nini? Maana utakuta wengine wanaangamia kwa kutojua, sijui hii ni jumba nililoingia kutokea ni wapi. Wakati wengine wanajaribu kuokoana, tunaenda katika hali ya hatari, tunaelekea katika hatari.
Kwanza kabisa ukiingia mahali ambapo wewe ni mgeni na hujawahi enda tena, Kitu cha kwanza unafaa kujua ni entrance iko wapi na exit iko wapi. Na kama uko sensitive kama mimi nikiingia mahali hata kwa hoteli, nataka pia kwenda hata washroom zao pia nikaweza kujua vile zimejengwa na vile ziko, kwa sababu jambo lolote laweza kutendeka na ni vizuri ujue ukiingilia hapa utatokea wapi. Kwa sababu kama wewe mwenyewe hautajichunga, ugoje serikali kuchunge ama walinzi ambao wako nje wakuchunge, pia hao ni binadamu na wanataka kuchungwa. So vile ningesema ni kwamba usalama unaanza na wewe, ujichunge kwanza. Ukiweza kujichunga utaweza kuchunga mtu mwingine. Na kwa sababu sisi sote hatuwezi kuwa tupewe silaha tuweze kujichunga na ili tuweze kuweka usalama, lazima kuwe na wale ambao watahitimu na ni lazima pia kuwe na wale ambao watakuwa wakusaidia wengine. Na pia ukiweza kuona mtu ambaye una suspect ni jirani yako, ni mwenzako mnafanya kazi na yeye, ama pia hata ukienda kwa hoteli, kuna wakati niliona hapa Central Police Station ati kuna mtu alikuja akaweka bag asubuhi ikakaa kwa geti ya polisi na mpaka jioni ilikuwa hapo na hawana habari na hakuna hata mtu anauliza hili bag limeletwa na nani, lafanya nini hapa.
Na hawana habari kabisa.
Unakuta pia hata mtu anakuja na kuachia mzigo ambao hata wewe mwenyewe hutaki kujua ni nini kiko ndani ama ni nini amebeba na anaelekea wapi. Kwa hivyo hali ya usalama Nimlo ni jambo ambalo na lazima likuwe ndani yako. Ingawa tuko na makampuni za security, lakini hiyo sio kusema ya kwamba hata sisi wenyewe hatujichungi na hatuwezi chunga wale wengine.